Otuoma for 9 years na Rachel anasema ako ni 29 ama?
Chekesha.
So naelewa aliolewa akiwa 20, yani kama mtu kuna kierere kama mimi akiwa 20 ndiye akaishi miaka 9 kwa ndoa. I mean 9 kwa ndoa, si ndio? Assuming alikuwa virgin nani akimpata Otuoma.
Virgin nani ndi virgin yupi nani akimpata?
Otuoma.
Nani? Nani alikuwa virgin? Shi.
So hebu nikuulize, alikuwa married before?
Shi. Yeah.
Tektotar. Hey, Nyakabondo. Ati alikuwa ameolewa twice, ala.
Wacha tungoje.
Huyo bwana, ako wapi huyo bwana?
So Menace atakuwa husband number 3.
Nani?
Menace.
Huyu mwizi wa hapa US.
Menace ni mwizi tena.
My God.
Diana, unaita upcoming bwana ya nani ya mjane nini? Mwizi.
Mwizi, huu mwizi.
Haya.
And I am going to make sure I am blocking any avenue. And I'm saying this publicly, Racheal Otuoma, ni mimi ndio nitakuwa nina block any avenue ya wewe kukuja America.
Unajua account venye Wakenya wameichangamkia ikienda inamaanisha usha block without even doing anything. Usha block the avenues. You know what I mean?
Anytime she opens
Because basically account ndio ofisi yake.
Ati wanapanga eti amuoe ndiye amlete huku. Chekesha, mimi nina make sure immigration America imejua Racheal Otuoma anapanga. Mimi Diana nilishaandika barua JB, si nimekuforwardia? Nilishaandika mabarua zote, si nimekuforwardia?
Ya alert, yeah.
Yes, nimesend red alerts to all the embassies.
Indeed.
Yes, wajue ya kwamba anajaribu kufanya marriage fraud na work fraud kutoka from Kenya akuja akae US.
Lakini si Menace nani Geoffrey alituambiaga ni shoga wewe.
Shauri yake, mi sitaki kujua shoga or no shoga, I have put that alert out. Na wacha nikuambie, sijaiweka alert ati peke yangu, I have used my lawyer to send the alert.
Okay.
Wewe si nimekutumia hizo mabarua, si umeona?
Yes, dear.
Yes. Niko sasa kwa Don Chieth Furniture. Ile live yenye nitafungua nikiambia Wakenya wasiende kununua viti za Don Chietha,
Hey, Rachel kuisha wewe.
niko nao. Yeah.
Guy.
Yes, roho yangu ni mbaya because you know what, niko na watoto. Me, I have children. Nobody can bully and expose my children.
Ile matusi ilikuwa mbaya.
You cannot touch on my kids. That's not gonna happen.
Na Rachel, wacha nikuambie mahali ulimaliza ni pale unafanya kichwa hivi. Oh my God. Ile ilionyesha how dark hearted you are. Yani how do you mock someone to that level?
Na ndio na bado sijafika Facebook.
How?
Sijafika Facebook ndio ninaenda kupost barua
Penuka mavi.
na mimi sijapost, ndio naenda kupost mabarua zenye nimetumia embassy zote.
Ewe, ewe.
Nitaweka kwa Facebook. Yes.
Is it allowed though?
Na ninaenda kuwaletea statements za M-Pesa za Racheal Otuoma ndio mjue ni pesa ngapi alipata. Everything I'll bring it to you. Rachel, you want war with Diana Ross? I am here for it. I am ready for it. Sasa nataka tuone ni nani anajua kupiga vita. That is how we are going to do. Hivyo ndo vile iko. You cannot play with me like that. Hata mi pia niko na mental illness, my friend. Tuko same tu.
Hiyo ndiyo anataka kukam nayo by the way.
Yes.
That is
Yeah, hiyo mental illness yenye uko nayo huwezi ukaniletea. Nyaka no ofuo toming. Nyaka no mofuo toming. Nyaka bondo. Ifuo timing. Mimi hiyo kichwa yako maji ndio na deal nayo. Unasikia? Na nimesema anybody that is going to be endorsing Rachel for any business will explain to me why they are okay with a bully mwenye anabully mpaka wenye wamekufa wako kwa wamezikwa. Hiyo tu.
Be more.
Nyakabondo Fuotoming. I am writing an official letter to the county of Nairobi na nilishaongea na Passaris and I am going to be coming for them to withdraw What they had given to her as an award, because she has no respect for women's rights at all. That is what she's going to, I'm doing now. Na nitapost hizo mabarua zote. Ala, mimi hazikuniletea. She can't bring for me nonsense. Mi hata nichezee. She can't play with me and even my children. She can't play with me. My children are on TikTok. Mimi hawezi kunichezea hivyo. You can't expose my children to such harm. This is the month yenye bwanangu alizikwa and then somebody wakes up kutusi mume wangu. Mimi Diana. Alafu nimekaa chini ati nataka kumwelewa mimi. I don't negotiate with poor people. I don't negotiate with beggars.
Did you call Racheal poor?
Yeah, she's poor. Racheal is a ratchet poor beggar. She is. I've said it. So, mtu mwenye ananunuliwa suruali mpaka kwa na TikTokers. That is a poor person. Wewe unaniambia nini? Nyumba yake si ni TikTokers wamejenga? Mtu mwenye nyumba yake yenye anatuambia eti amezika bwana huko si ni nini? TikTokers ndio wamejenga ama ni? Kila kitu yake ni TikTok. Mimi hata niletea. I don't care. Let me tell you, JB, I am going for Racheal Otuoma. And I'm doing it mercilessly. With no mercy. Na ndio maana nilisema me and Racheal yangu na yake ni personal. And I'm making this clear. I do not need an apology from Racheal Otuoma. It's not going to fix anything.
Where the pressure increases or decreases. JB unmute.
You guys, huyu mama ya Rooney must have undergone.